Rais, jipangeni, mkuje twende tushindane kwa wananchi, na msikuje na tibbim na tialala, kujeni na agenda. Ama namna gani? Si wakuje na agenda? Mimi nimesema bottom up, tuanze na hao ambao hawana kazi, wao wakuje na yao, na wasikuje na ya handout kusema ati wako na handout. Ama ni aje watu wa Mumias? Tuko pamoja? So mimi nawaambia my competitors, please stop wasting time, kwa sababu hawa watu watakuja kutusumbua baadaye, kwa sababu saa hii wanapoteza muda yao wakizunguka hapo State House, ati wanataka rais awasaidie kuwapanga, ati ndio waweze kushindana na mahasla. Lakini mimi nataka niwaambie, msichukue muda mrefu mkijipanga hapo, kwa sababu hatutaki siku ile tutawashinda tena muende mfanye swearing in vile mulifanya kule Uhuru Park, ile fake swearing in. Ama namna gani? Tumekubaliana Mumias? Tuko pamoja? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tumekubaliana Mumias, tumekubaliana. Chama ni UDA, mpango ni bottom up, ama ni aje? Mimi nataka niwaambie vijana, vijana mko? Mimi nataka kusikia sauti ya vijana wa Mumias. Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni my friends, nataka vijana msikize sawa sawa. Nyinyi kama vijana wa Kenya ndio mko na wingi ya kura, na nyinyi ndio mtakaoamua ile serikali inakuja mwaka ujao, sio wale mabwenyenye wameketi kwa hoteli ati wanafanyia interview ati wale wanataka kuwa rais. Wale watu ambao watachagua serikali itakayokuja ni kura zenu vijana wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize vijana, mjiami na kura zenu ndio muweze kuamua serikali ambayo itasimamia maslahi yenu, serikali ambayo itakuwa na mpango ya kuwapatia kazi ama biashara, ndio muweze kujisimamia na kujenga nchi yenu kwa kulipa ushuru. Sio serikali ambayo itakuja waseme wanataka kubadilisha katiba, ati waongeze vyeo ya mabwenyenye, waongeze mamlaka ya wadosi. Hiyo lazima nyinyi muwe macho. Vijana wa Mumias, mko tayari? Vijana wa Mumias, mko tayari? And I am telling the young people of our nation, the destiny of this nation is in the hands of the millions of young people of our nation. They are the ones who will decide the next government. The next government will not be decided in hotel rooms, and it will not be decided by the system of the deep state. It will be decided by the majority of the millions of young people who are looking for an opportunity to get a job or an opportunity to do business and make their lives better. Tuko pamoja, sio? Wacha nimuite Rashid Echesa. Apande hapo.
Excellent, excellent.
Imeisha.
Haya, haya, asanteni. Sawa, sawa. Asanteni sana mama zangu. Mumias hamjambo? Mumias hamjambo tena? Mumefurahia naibu wa rais?
Karibisha naibu wa rais. Asanteni sana. Basi naibu wa rais, wewe nataka nichukue fursa hii kumkaribisha naibu wa rais hapa Mumias.
Shianda.
Na mimi nataka niambie naibu wa rais,
Then Navakholo. Mbili tu. Two left.
hapa Mumias wajinga wamekuwa. Sisi hapa Mumias tumeadaiwa vya kutosha. Leo vile tunazungumza hapa, watoto wetu vijana msikize. Vile tunazungumza hapa, watoto wetu, ile ng'ombe ya maziwa sisi tulikuwa tunategemea ilikuwa Mumias Sugar. Ni kweli si kweli? Mumias Sugar ilikufa haikukufa? Leo vile tunazungumza hapa, watoto wetu, juzi juzi tumemaliza kura ya 2017. Ni kweli si kweli? Huyu ndugu yangu naibu wa rais akasema kwa yale mapenzi ambayo ako nayo na watu wa Mumias, lazima atahakikisha mtoto Muwanga au katika baraza la mawaziri. Huyu ndugu yangu hakuangalia mambo yote ilisema dunia hii, akanichukua mimi akaniweka katika baraza la mawaziri. Ni kweli si kweli? Baadaye wakora wakuja hapo na maneno ya handshake. Baadaye mimi nikaambiwa kwa vile mimi ni rafiki ya naibu wa rais na handshake imekuja, mimi nikaambiwa nitolewe. Wakachukua Magoha hapa kutoka Siaya wakampatia kiti ya Wawanga ya Mumias. Ndugu zangu, nataka munisikize hapa nyumbani, vile tunazungumza hapa, mimi Rashid Mohamed, I have no problem with the former Prime Minister Raila Odinga, lakini ile shida mimi niko nayo na yeye ni ubinafsi. Leo vile tunazungumza hapa, nataka munisikize mambo ya handshake. Nyinyi Waluhya, ndugu yangu wa Mumias, mlipigia ODM na NASA 95% of votes from Western. Ni kweli si kweli? Jubilee mliwapigia 5%. Kura zenu ndio zilifanya huyo former prime minister akaenda kuketi kwa meza kwa maneno ya handshake. Ni kweli si kweli? Baadaye mkaambiwa nyinyi mtulie, Raila anapanga vile mtapelekwa Kana. Ni kweli si kweli? Baadaye mkaambiwa sasa kuna goodies ambazo zinapelekwa Kisumu in the hand of handshake. Ni kweli si kweli? Ndugu zangu, vile tunazungumza hapa leo hapa Kisumu, kwa sababu ya handshake na kura zenu, hapa Kisumu leo kuna EPZ inajengwa ya 60 billion Kenya shillings. EPZ ya 60 billion Kenya shillings ni Mumias Sugar Company mbili. Leo vile tunazungumza hapa, kuna port imejengwa pale ya 4.3 billion kwa sababu ya handshake. Leo imeajiri vijana karibu 10,000 pale Kisumu. Vile tunazungumza hapa leo, kiwanja International Stadium imejengwa pale Kisumu ya 1.2 billion. Vile tunazungumza hapa leo, market imejengwa pale, soko ya wamama ambayo ina accommodate wamama 10,000. Wamama wa Kisumu wanafanya biashara yao raha mstarehe, bila mvua, bila jua. Mimi nashangaa ndugu zangu hapa nyumbani, juzi Raila amekuwa hapa kwa matanga ya mama ya Naika, anatuambia sisi ati ndio niamshe kiwanda ya Mumias mpaka mnipigie kura. Hiyo ni haki kweli? Sio ni utapeli? Na mimi nataka niambie Raila, tunajua sisi Waluhya ulitutumia vya kutosha mpaka hata watoto wetu hapa nyumbani tukasahau kuwajenga kisiasa. Sasa unatuonyesha madharau kwa sababu hatuna mtoto wetu Mluhya ambaye anaweza pishana.
wewe. Mimi nataka nikuambie Raila, and I know you are listening where you are. Sisi leo ndio hatuna mtoto wetu wa kupambana na wewe, lakini Mungu si Athumani, ametupatia jirani ambaye anaitwa William Ruto.